Vipi?
Eh?
Naji. Vipi? Washwa.
Eh?
Washwa.
Kwani mmefanyaje? Si mganga wako watuelekeza. Ah. Hem, twende kwanza, twende. Jamani.
Mmepewa miupupu huko, mnashaanza kumlaumu mganga.
Huyu MWAZANI Kiredio. Mm. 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 Huyu MWAZANI Kiredio. Huyu MWAZANI Kiredio. Mtaa umechafukwa, si kwa mama, si kwa mtoto.
Shoga yangu. Kwanza mzo nimekoma kumvamia tena waganga.
Poleni.
Yaani kwa ule mwasho tulioupata na Aisha sitamani tena.
Kwani mlifanyaje fanyeje? Nyie mlikosea masharti. Kwani mlifanyaje fanyeje hadi yote yametokea?
Hata tunajua, hatuelewi hata kilichotokea ni nini. Tunashangaa tu, tunawashwa.
Sio kweli. Kati yenu kuna mmoja alikosea. Yaani nyie mngenyoka hivi. Mbona mambo asingewatokea? Mbona mimi nikienda kule nikipewa dawa sifanyi hivyo? Nyie mlikosea, sio bure.
Hata hatuelewi.
No. Pole shoga.
Tuachane na hayo. Hivi wewe maisha unayonaje, ni magumu au kwangu tu?
Maisha magumu kote bwana. Kwanza sikie. Kuna kimtu kinanifuatilia. Yaani kinanifuatilia kifukunyuku fukunyuku kifukunyuku. Yaani hata akieleweki. Basi umwangalie basi mtu akunifuatilia mimi hawe na hadhi fulani hivi kwamba huyu mtu kweli anifuatilia. Yaani haeleweki. Yaani ukimuona
MWAZANI Kiredio eh?
bwana huyo MWAZANI mtoto mdogo mimi ndo anifuatilie. Kuna kimtu kinaitwa Kibonge hicho. Basi ilo jina lake aliendani naye. Yaani kipo kipo tu, yani sio kipo. Yaani unakijua, unamjua Snigo, ile movie ya Snigo eh? Basi ndo kilivyo. Eti kinanifuatilia mimi, sio kinataka nini kwangu shogangu. Kwa hiyo shogangu nikikutana naye huyo bonge atanijua mimi Semeni au nani nitakavyomfanya yule mtoto. Watanihadisia yeye na MWAZANI. Wanataka waingie kwenye anga zangu. Hawanijui mimi ndo toto la jiji.
Yaani kama ningemjua huyo bonge, maana na kiu na haya maisha yalivyonipiga. Na kiu naye mtu kama huyo. Sijui tunampata wapi.
Shoga yangu, kwanza tuachane na hayo. Twende kwenye point. Shoga yangu, mwisho wa mwezi kodi ndo inaisha. Mwambie na huyo shoga yako kuhusu swala la kodi dada. Si unajua tena.
Sawa. Haina shida, tutajitahidi tulipe. Tunaishi nyumba za watu, lazima tulipie.
So mtapambana, yani mpambane kweli kweli, mtafute mijinaume hiyo misponsa yenyewe iwapeni hela. So eti ifike hiyo tarehe, semeni, semeni tuazime. Dada, mi so benki. Taarifa ndio hiyo, mpe na huyo anayekopwa huyo kodi mwisho wa mwezi huu.
Lazima tulipe.
Ndio hivyo, ndio mpambane. Mwenzenu hata sina shida, mambo yangu saizi hivi.
Anyie vipi kutoka huko kuja hapa kwetu? Leo kimewaleta nini tena?
Huyo mbwa mwenzio yupo ndani?
Dada, kaa kwa kutulia. Hatutarajii kufuga mbwa hapa kwetu na hakuna mbwa, sijui unaelewa?
Amsegemee kufuga mbwa wakati mbwa mwenyewe ndio umekaa hapo. Hem, tuitie huyo dada yako hapo atoke nje.
Ah, unamtaka mbwa mkubwa. Kwanza utamuweza huyo mbwa?
Huyo MWAZANI tusimuweze ana nini?
Ah, mnamtaka eh?
Mwite kama yupo huyo mbwa mwenzio tutolee nje.
Ah, MWAZANI! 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 Njoo, vigagulo vyako vinakuita huku nje.
Wewe koma.
Kwendeni bwana, msinyoshe vidole mimi sasa hivi.
Kikaragosi wewe na huyo mbwa mwenzio.
MWAZANI anakinukisha kutwa vurugu, changamoto, yani bala bala. Huyo
Sasa leo ujanja wako unaishia hapa. Ulitaka hadi kunivunja mguu. Sasa leo afe golikipa, afe beki hapa.
Anajikuta mwanariadha sana wa mbio. Kiko wapi leo hii?
Hivi mmekuja na nusu shari au mmekuja na shari kamili?
Tumekuja na shari kamili, hatujaja na nusu shari. Sijui unatuelewa?
Mnajikuta tayari mmekamilika, wasichana kweli. Mmetoka kwa mlikotoka mpaka hapa, mmeshindwa kulala majumbani kwenu, mmeamua kuja kutamba umbea nyumbani kwetu, si ndio? Eh?
Hmm? Wewe si unatukimbia. Sasa leo tumeukamata. Eti mmeshindwa kukaa nyumbani kwenu. Wewe juzi umetukimbia wewe. Wewe si umetukimbia. Sasa leo tumekubahatisha. Hivi hichi kifaranga chako hakijakwambia kwamba tunakutafuta?
Eti niliwakimbia. Wewe una hakika gani kama niliwakimbia nyinyi?
Ulitukimbia pale kwenye duka la nguo, hujatukimbia wewe?
Na una bahati. Yaani ningekushika. Umeona haya meno yangu haya? Dada. Hey.
Sasa sikilizeni niwaambieni. Maana wanaona mnachamba sana umbea. Mmetoka mlikotoka, mmekuja mpaka hapa, mnajikuta vidume. Vitoto vya kike mlivyotimia, si ndio? Eh?
Sio umbea tu, mpaka taarabu tunacheza.
Hivi dada, sijakuzoea hivyo. Mbona unaongea sana afu unachamba taarabu? Si waonyeshe show ah.
Unazijua show mtoto? Yaani mtoto mdogo eti aonyeshe show. Kumbe ndio maana nakwambia wewe huyu dada yako kitu hichi kimoja, wote hamna hizi.
Eh, sitaki kuongea sana leo, niko yani nimekaa nimetulia. Sitaki shobo na mtu. Nyie mnataka mnipandishe kisukari nyie.
Sasa sikilizeni niwaambie. Si mmekuja na shari kamili eh? Sasa ngojeni niwapeni shari lililotimia kuanzia juu mpaka chini. Naona hamjui.
Tupe. Uone hata aibu. Eh, vipi eh? Wewe chizi eh?
Mkitoka na hapa mkaoge.
Tukaoge kwani tumeona sasa tujaoga au? Na unacheka nini?
Kwendeni huko.
Vipi wewe? Wewe umejiona sura yako. Toka leo hujaiona vizuri.
Na wewe wengine wakinaga watu kama hao usije ukaniita
Bado nilipokuwa ndugu yangu. Ni wakusaka sana.
Eh, ndio tumeonana. Macho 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 tumeonana ni.
Sahihi.
Eh.
Yaani kwa kitu ulichokifanya jana kile mwanangu, umeniuzi sana. Yaani kwamba bila mimi au familia yako wote kufika pale, basi ningeponifezea mtaani.
Eh, kitu gani hicho?
Yaani mazingira yako unaofanya kwamba kunywa kunywa, yani mwanangu, yani umebadilika sana, yani unakunywa sana lakini umezidisha. Yaani kiasi kwamba mpaka unalewa chakali, kichwa unakiweka kwenye michaka afu kichuli unakiweka nje barabarani. Sasa wale ambao wanaosemaga huruma si malezi, watakuja kukusukuma kimba ndugu yangu, mambo yatakuja kuwa mengi.
Yaani mimi nilivyokuona kutoka uanza kuzungumza nikasema huyu ana shida. Huyu I like. Naona una shida. Wewe ungeniambia bwana Kinaya, mimi sijala na shida 2000 nkale. Yaani utanashati na vichwa masikini, wewe niambie mimi ndugu yako. Nikajua kabisa wewe una shida. Na hiyo shida ulikuwa nao unajindekeza. Simeelewa? Lakini umeshinda kuniambia unaingia katika swala la pombe. Wewe mimi nikilewa maisha yangu yanakuhusu nini? Kulewa kwangu mimi wewe kuna kuhusu nini? Na familia yangu wewe inakuhusu nini? Au labda usione kushakuona siku mimi nakufuata bwana ndugu yangu nisaidie 2000, nisaidie buku, nikanywa nzuki. Wewe anakuhusu nini maisha yangu yafuatilie? Eh bwana sikiliza ndugu yangu. Achana na maisha yangu. Acha shobo na maisha yangu. Achana na familia yangu, haikuhusu.
Yaani sio kwamba kuacha shobo. Yaani unatufezesha sisi mwanangu. We familia. Sasa mimi nikwambia ukweli pale unapokosea. Alafu mimi nikiwa na shida na dusko mimi nakuelekeza.
Nisikilize vizuri wewe. Kwanza koma. Kwenye swala la familia wewe sio familia yangu. Kwa sababu wewe kwenye picha ya familia kwetu haupo. Kwenye familia tumezaliwa hawa wanne tu. Wewe hatukujui. Wewe una shobo. Hizo shobo. Mimi nikilewa ikuhusu. Afu unaniharibia mudi yangu. Unaniharibia mudi kabisa. Mimi nilikuwa nimeitwa hapa na mama manino pale. Ubanda wakati. Kinaya njoo kesho. Kuna wanzuki pale uje kunywa pale zipo pale kibao pale. Nimfungie fungie huku nipata moja mbili tatu. Roho inapenda. Acha shobo bwana. Sawa? Fanya mambo yako ndugu yangu. Haya kuhusu maisha yangu.
Sawa, mimi sina shobo.
Eh.
Lakini mimi ndugu yangu nakuelekeza.
Sasa ukija kusukuma kimba ndugu yangu, lazima ujinyonge. Maana pesa utaikapi sura yako sasa. Kila huyo kasukuma kimba, kasukuma kimba, utajiua ndugu yangu.
Acha shobo na maisha yangu.
Acha.
Alafu usinipangie cha kuposti wakati bando la kwangu. Wewe mbwa mbwa nini?
Nende basi hata kwa Mwamposa. Ah.
Kwa Mwamposa uende wewe wenye shida. Mbona shobo na maisha yangu wewe? Mwamposa ndo nani? Eti nyoko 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 nyoko. Nyoko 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 nyoko. Yana kusini maisha yangu. Oya. Tena umenikuta leo nimeingia katika ustaarabu. Nimeamka na vibe langu. Chupa imeng'ang'ana na chai. Jiangalie blaza. Oya. Mimi nikilewa kuhusu maisha yangu. Fanya maisha yako. Liangalie uso wake kama mavi. Mbwa. Huyu mbwa mbwa nini? Ah. Ngoja nikakunywe, nikishakunywa na kuja kufanya fujo.
Sitaki kuifuatilia familia yangu. Yaani kote kuna kazi ya kusambaza taarifa mbaya kuhusu watoto wangu. Ukome ujue.
Hivyo bi mkubwa, unajifogete. Unajizima data. Alikwambia mimi nafuatilia familia yako nani?
Hivi kuna mtu asiyokujua wewe hapa mtaani kama unaitwa Bonge? Nani asiyokujua? Kuna mtu aliyofanana na wewe katika mtaa huu kama sio Bonge? Wewe uko peke yako. Unavyosambaza umbea nafikiri unakosa mimi kupata umbea wako.
Nisikize Jobe mkubwa, tusiharibiane siku na tusiharibiane mudi, sawa? Umenikuta kwenye mudi yangu nzuri tu. Habari ya kuchamba chamba umbea, mimi nifuatilie familia yako ili iweje?
Wewe unafuatilia wanangu, alafu cha kushangaza, bora ungekuwa mtoto wa kike ungevalishwa dera, lakini wewe ni mtoto wa kiume alafu unapita kutangaza umbea. No, watoto sitaki kuichafua familia yangu, sitaki Bonge.
Kwa hiyo mkubwa unaamua kunitukana. Yaani unaamua kunivua nguo, si ndio? Bi mkubwa, tuheshimiane na kustai na kuheshimu. Hizo habari unazoletewa na huyo mbea, yeye ndo atakuwa anasambaza hizo taarifa kuhusu familia yako. Mimi nifuatilie familia yako na nusu nini?
Bonge, ninakuonya, ninakuonya uache kuifuatilia familia yangu. Endapo utaendelea tena kurudia, kitakacho kukuta katika maisha yako usije kujijutia.
Hi? Oh, mzee mwanga kikagula. Hi? Kumbe zingine jau. Kizee kama kile kinanitisha mimi eti oh, Bonge na kustai usimaniwe. Yaani bi mkubwa unastopisha mimi kufuatia familia. Wewe mshamba nini kinega? Kitobo kumbe wazee wengine wale. Eti ananipiga mimi kwa. Subiri. Tutajua tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Bi mkubwa wengine wanga kashaniharibia mudi zote rafiki yangu. Yeah.
Hiyo ndo hali halisi mwanangu ya mume wako. Ndio maana nimekuja hapa mimi kama mwanamke mwenzio au kama mama yako, kama mzazi wako. Tabia za mume wako sizipendi, hasa hususan kwenye familia yangu, kwa sababu umbea ameanza kote anachokonyoa kote, lakini kulikofika huku kwangu, kuona mtu mzima nimetoka nyumbani kwangu kuhesabu hatua mpaka kufika hapa, jua kwamba kuna kitu kimeniuma sana kwenye moyo wangu. Akija mume wako umwambie tena, umkomeshe tabia yake kuhusu kwenye familia yangu.
Mama, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri tu mzazi wangu. Naomba tu kwa makosa aliyofanya mume wangu unisamehe mimi. Yaani ulivyonihadisia na nikikuangalia kama mama yangu mzazi, aibu naona mimi mama yangu. Ila mimi sipendi mume wangu awe na tabia za ajabu kama hizo mama. Na anajaribu kila siku kuongea naye. Ila mume wangu hanielewi kabisa. Naumia mzazi wangu. Ila mi mama nashukuru umetoka kwako umekuja hapa kunielezea matatizo ya mume wangu. Nashukuru sana mama yangu. Mi akirudi leo nitakaa tena naye chini nitamuelekeza.
Sawa, nimekuelewa, bora ulifanyie kazi, kwa sababu mimi bora nimekuja kiustaarabu, lakini huyo MWAZANI Hatari. Maana mimi najua watoto kwa watoto wanaweza wakakutana na mume wako huko mitaani wakazidi kumdhalilisha.
Nimekuelewa mama, wala usijali, ataisha.
Yaani ukifanya hivyo nitashukuru, tena uje umkomeshe kweli, yaani sitaki.
Haya mama, mimi nashukuru.
Sawa, hilo ndilo nileta, naondoka.
Haya mama, karibu.
Haya, asante.
Wasalimie wote huko nyumbani.
Haya, asante.
Haya. Mwanaume yaani huyu mimi atakuja kunisababisha matatizo na watu wazima. Mama watu katoka huko mpaka kufika hapa jamani. Hiki kijana ume hichi. Mwache leo hapa.
Oa kaka vipi?
Poa, ndo kama unavyoona mdogo wangu.
Wamekufokoa nini?
Eh? Wanifokoe? Oa, mimi mwenyewe 4-5 babu, wanifokoe vipi? Sema mazingira tu mwanangu leo, sema nimezingua tu.
Kwa nini?
Ah, si huyo demu wa mtaani kwenu rafiki yangu nimeelewana naye vizuri jana rafiki yangu. Nimetafuta loji fresh. Eh? Asubuhi mwanangu picha linaanza mwanangu yule kwanza demu simuone. Si unajua maisha ukweli? Eh? Na angalia nguo zangu nini simu wallet yote kapukutisha rafiki yangu. Hivyo unavyooniona na alichoniachia ndo hivi.
Demu gani mwanangu huyo?
Sio Mwazani huyo?
Mwazani huyu, Mwazani Kiredio?
Huyo huyo sasa atakuwa nani mwanangu?
Ai bwana, wanaume wote wa mtaani mwanangu kaachia manyoya rafiki yangu. Yaani familia mwangu umeingia miziki sio. Familia ya Kiredio Mwazani mwangu umeingia miziki sio.
Ah, kumbe ndo michezo yake au sio? Sasa huyu ndo kaingia mziki wa kibwengo. Kumbe ndo michezo ananichukua. Hi! Oa kisa mwanangu nimevaa mijeje yangu mwanangu kinyamwezi kanichukulia mimi tozi. Oa mimi mwenyewe muuni vibaya mno. Sema nini? Kayatimba. Hii haishi paka aishi unajua. Hawezi kunifokoa mimi msela wewe anachukulia jamaa anachukua mimi wa kishua nini? Hi! Yule mkavu kumbe. Oa eh. Hii haishi paka aishi.
Sema nini mwanangu? Maskani yake nani Mwazani Kiredio? Nyumba ya kwanza ya pili hapo masaa 24 mwanangu unamkuta maskani. Yaani masaa 24 nakuhakikishia bro. Pale umbahatishi mwanangu, yaani pale pale.
Au sio? Oa ududu sema nini? Siwezi kumtimbia hivi maskani, siwezi kufunga hivi maskani. Mimi ngoja niingie mtaani kwangu kwanza nikachange. Namtimbia maskani kwake nikimkosa paka mtaani lazima nimfungie. Huu mziki wa kibwengo kayakanyaga, aishi paka aishi.
Da, baridi basi mwanangu.
Wazi mwanangu, kwa heshima.
Poa. Mwazani Kiredio anamliza mtu mwingine. Ah, kula. Dem sio poa.
Oae, we bonge, si upo. Sasa sikiliza kitu kimoja, nakupa taarifa, na kama majirani huko mnasikia, msikilize hiki kwa makini. Huyo bonge kaingia katika familia sio, kaleta umbea katika familia ya mama Mwazani Kiredio. Kiredio ndo kinafanya sisi tunatamba mtaa, sijui mnaelewa. Kwa hiyo mwambieni akija hapa mpe taarifa, tunamtafuta mimi na dada yangu, na tukimkamata tunamvunja mifupa mpuuzi asiyejielewa. Mwanaume mzima kazi kuchamba chamba umbea mtaani. Wenzako wako wanabeba zege kazi kuchamba umbea. Nampe taarifa hiyo, si kuongea mengi.
Vipi ndugu wangu Mama Dula? Ameondoka. Katoto kana chama kale. Eti kanakuja aache umbea. Hivi ndugu wangu umbea ulivyokuwa mtamu. Nikae kabisa ni uache. Kanakuja kananipiga biti na ana bahati mke wangu Sabrina hayupo.
Angemkuta mwenye mdomo kaa cherehani yule angemzaba mabao kitoto kidogo kile. Yaani watoto 2000 wana nini? Eh? Umbea siachi. Umbea ndo jadi yangu. Umbea ulivyokuwa mtamu Mama Dula. Ona uonaje? Hey. Eti kana kuja hapa. Oh, wewe bonge si nini na nyama majirani. Si, kwanza angewajua majirani wa humu walivyokuwa wanafiki. Majirani wa humu walivyokuwa na chuki wazandiki. Kale katoto kana subutu vipi kwanza kupiga miguu yake kuja hapa. Eti kananitisha mimi. Dada yangu nakutafuta, wanaenda kuvunja, wanivunje mimi. Stop muuni. Muuni professional mbea ambaye niliojiajiri mwenyewe. Mama Dula, mimi nimewapisi humu ndani. Nani huyu hapa anagombana kila siku na mke wake. Oh, unamfuatilia sana. Na ana bahati. Ana bahati, yani ningetoka ana bahati nilikuwa naalisha. Yaani leo kanikuta vizuri. Pumbavu zake. Sema sija kanikuta. Madula ndugu wangu, umbea siachi. Naendelea na Pro Max wangu. Sijakanikuta.
We bonge. Eh? Au unafanya nini kwenye madirisha?
Hapa.
Eh?
Kuna dawa nilikuwa naisubiria.
Kwa hiyo kila siku ninavyoambiwa nakataa, kumbe mume wangu ndio mambo unayofanya hayo, si ndio?
Hamna.
Sasa kumbe.